Hello, habari. Karibu kwenye mwendelezo wa mafunzo yetu kuhusu jinsi ya kuchagua mfuko mzuri kwa ajili ya kufanya uwekezaji kwenye mifuko ya UTT, hususan kwa waajiriwa, ambapo kama mnakumbuka kwenye lecture ya kwanza tuliangalia kwamba kuna mifuko 6 ya UTT na tumekuwa tukielezea moja baada ya mwingine, lakini katika video hii nataka sasa kufanya majumuisho ya hiyo mifuko kwa ufupi, ili mtu uweze kuelewa kila mfuko, kwa mfano una lengo gani na unataka kuwekeza kwenye UTT unaweza kutumia mfuko gani. Kwa hapa nitaenda kutoa hitimisho la hiyo mifuko, ambapo tunaanza na mfuko wa Watoto Fund. Mfuko wa Watoto Fund huu ni mfuko ambao kama una lengo la kuwafundisha watoto labda kufanya uwekezaji na pia kuwafanyia maandalizi ya baadaye kwa ajili ya mambo mbalimbali, kwa mfano ikiwepo elimu yao au kama unataka kuanze maisha kwa kujitegemea. Mfuko wa Watoto Fund katika mazingira hayo ni mfuko sahihi zaidi kuliko mfuko mwingine wowote wa UTT. Then unakwenda kwenye mfuko wa Wekeza Maisha. Wekeza Maisha huu unawafaa watu ambao wanataka kupata faida pacha. Tunaposema faida pacha ni kwamba mtu unapata ile faida unayoitaka, kwa mfano ya kukuza mtaji au kufanya uwekezaji kwenye UTT, lakini pia unakuwa unapata ile faida ya kupata bima ya maisha, ili endapo jambo lolote litatokea uweze kunufaika na bima hiyo. Kwa wale ambao wanapenda kupata faida pacha, mfuko ambao unawafaa ni mfuko wa Wekeza Maisha. Lakini kuna mfuko wa Hatifungani. Mfuko wa Hatifungani wenyewe ni ule mfuko unawafaa wale ambao wanakuwa na kiasi kikubwa cha fedha kwa mfano, na wanapenda kuona hicho kiasi cha fedha kinaendelea kuwaingizia pesa ikiwezekana kila mwezi, lakini bila kuathiri huo mtaji wao. Mfuko huu kwa hiyo ni mzuri sana kwa sababu wenyewe unatoa gawio wa hati fungani. Kwa mfano kama mtu amepata fedha nyingi kwa wakati mmoja, kwa mfano amepata mafao, amepata fidia au kwa namna yote ile amepata fedha nyingi. Sasa badala ya kutumia fedha hizo kwa pupa na kuzipoteza, unabidi ukitaka kuwa makini, unatakiwa ukumbuke kuwekeza kiasi hicho, aidha chote au kikubwa kati ya hicho kwenye mfuko wa hati fungani, kwa sababu utakuwa unapata kipato cha kila mwezi huku uwekezaji wako ukiendelea kuwepo na kukua thamani. Ndio good thing hapa ni kwamba unakuwa unaendelea kupata kipato kila mwezi, lakini pia na ule uwekezaji wako unaendelea kuwepo, na si tu kuwepo, ila unakuwa unaendelea kukua thamani kulingana na thamani ya vipande kwa siku hizo. Kwa hiyo ni mfuko mzuri sana kwa watu wanaopata fedha za pamoja. Una hela yako mingi, sama umepata, umestaafu, achana na mambo ya kuanza kuingizwa ingizwa kwenye biashara ambayo hujawahi hata kufanya hata siku moja. Watu wanakudanganya tu, utajikuta zinaisha. Tuna mfuko wa ukwasi. Mfuko wa ukwasi wenyewe unafaa kuwekeza, huu na wenyewe pia unaruhusu kuwekeza kiasi kikubwa cha fedha, lakini unakuwa unawekeza kidogo kidogo hapa. Hapa sasa unadunduliza, ile dhana ya kudunduliza, unakuwa huna pesa lakini unakuwa na malengo yako, ila unataka uanze kuwekeza. Unachukua mfuko wa ukwasi au tunaita liquid fund, ambao wenyewe unataka kupata fedha kiasi fulani baada ya muda fulani, lakini unakuwa unawekeza kidogo kidogo na kwa muda fulani ambacho unaweza kukitoa pale tu unapotaka na unapokuwa na matumizi nacho. Ndio uzuri wa huu. Unawataka watu ambao wanataka kuwekeza hela fulani za kutosha, lakini hawana kipato cha moja kwa moja, hawana hela ya moja kwa moja, wanataka kuanza kudunduliza. Mfuko wa ukwasi unawafaa sana, lakini pia faida yake ni kwamba pale unapozihitaji unakuwa unazichukua pale pale, kwa sababu muda wake wa kutoa ni mdogo sana. Siku tatu tu ukijaza fomu unachukua pesa yako. Kwa mfano kama unafanya biashara kwa mfano, au ni mwajiriwa na sehemu kubwa ya faida au kipato chako ambacho unakipata ziada unataka unaiwekeza ili ifikie kiasi fulani ufanye kitu kikubwa zaidi. Yes, unakuwa una hela yako ambayo unakuwa unaweka nayo kila mwezi au kila kipindi fulani unaipata, badala ya kumisuse unakuwa unaenda kuiwekeza kidogo kidogo kwenye mfuko wa ukwasi ili sasa ufikie lengo fulani. Labda unataka kukuza biashara yako, unataka kufanya jambo fulani la maendeleo, unakuwa unakudunduliza dunduliza, ikifika kipindi kile ambacho umefikisha hiyo pesa unaenda unachukua. Badala ya kuweka akiba hiyo benki ambako hakuna ongezeko kubwa, unaweka kwenye mfuko huo ukwasi ambapo unakuwa unakupa ongezeko kubwa kuliko benki. Of course hata benki unaweza ukaweka, lakini tofauti ya benki na kwenye hii mifuko ya uwekezaji wa pamoja, kwenye huko ile thamani au ile ongezeko la pesa yako au nani unachopata ni kubwa ukilinganisha na kama pesa hiyo ungeweka benki. Na pale unapotaka kutoa fedha hiyo unaipata kwa haraka bila gharama zozote kama nilivyosema.
Tuna mfuko sasa wa Umoja Fund. Twale huu ni mfuko ambao ndio kwa mantiki ya mafunzo haya kwa waajiriwa, kwa sababu mafunzo haya yanawalenga waajiriwa. Mfuko huu ni mzuri sana kwa kuanza uwekezaji kwa hatua ndogo ndogo na wenyewe na kukuza kwa muda mrefu. Hapa ndio maana tunasema mfuko huu unafaa sana wale waajiriwa ambao kwa waajiriwa wengi changamoto kubwa ni jinsi ya kujiandaa au jinsi ya kuishi baada ya kustaafu. Ni changamoto kubwa sana. Unakuta watu kwenye ajira zao wanakuwa na vipato vizuri, lakini then ikifika wakati wa kustaafu karibu 80% kama sio 90 kabisa wanakuwa very frustrated, kwa sababu wanajikuta walikuwa wanawekeza kwenye maeneo ambayo in fact hayawalipi kama vile walivyokuwa wanatarajia, lakini sasa ndio muda umeisha, unafanyaje? So this is the best fund scheme kwa ajili ya waajiriwa ambao namruhusu sasa mtu kama anawekwa makini, anatengeneza mpango wake makini wa sasa hivi, anaanza kuwekeza kidogo kidogo kutoka kwenye hivyo vipato vyake alivyokuwa navyo. Anapata sijui extra duty, anapata mshahara, anapata visafari vya kazi. Unatakiwa wewe una plan katika hicho unachokipata kukiwekeza kwa ajili ya kustaafu kwako. Najua kwamba utakuja kupata mafao wakati umestaafu, lakini it's better ukawa tayari una plani yako ambayo pia mafao yaje kusupplement, na utakuja baadaye hayo mafao utaweza ukaingiza kwenye hiyo mifuko kama tulivyosema, kwenye mfuko kama wa hati fungani. Kama umeshajiandaa vizuri, likelihood ya kutumia ule mfuko wa hati fungani kwa mafao yako ni mkubwa zaidi. Lakini kama inafikia wakati wa kustaafu hujajiandaa vizuri, kwa maana huna uhakika, maana yake utapelekwa pelekwa, watu watatumia hicho hela kikubwa ulichokipata na watakupiga vile vile na hautafanikiwa. So huu ni mfuko mahususi kabisa kwa ajili ya waajiriwa. Kwa hiyo pamoja na kufundisha mifuko yote sita kwa waajiriwa, inabidi pamoja na kwamba umechukua speed liquid, umechukua any of the scheme, hakikisha unachukua na mfuko wa Umoja Fund kwa waajiriwa. Regardless umeajiriwa leo, umeajiriwa miaka 20 iliyopita, ingia kwenye mfuko wa Umoja Fund. Na kwa mantiki hiyo sasa, session inayofuata nitakuja kuzungumza program maalum ambayo nimeiandaa kwa ajili ya kuwasaidia waajiriwa wale ambao wana nia ya kuanza kujiandaa kustaafu kuanzia leo, ili twende nao kwa pamoja kwenye hiyo program na waone namna ambavyo unaweza ukajiandaa future yako ya kuplan ya kustaafu bila kuwa na stress yoyote ile na kwa mafanikio makubwa. Asante sana kwenye video hii, naomba usikose kuangalia video inayofuata, hasa kama wewe ni mwajiriwa, kwa sababu hiyo video sasa ndio ufunguo wa maandalizi yako ya kuanza kustaafu kwa furaha. Asante sana.